Kwa majina ni Chef Philemon Etole kutoka Hillpark Hotel. Tuko na Dennis hapa ambaye tunasaidiana naye kuweza kuachieve goal yake ya kureduce kwa weight yake ambayo sisi wote tumeona iko juu sana. Cabbage na carrots, hoho na tomato. Carrots unaweza ukagrate. Hii utachanganya pamoja. Tumeweka lemon na ginger. Haihitaji sukari ama asali.
Hii salad hakuna hata kuweka kitu kingine, ni hivyo tu. I only apply carrot, ni kitunguu, nyanya.
Kwa salad unaweza tumia mboga yoyote ambayo ni rahisi kupatikana.
Yeah.
Tusiseme utalazima utumie zile tumetumia hapa.
Unaweza tumia hata sukuma.
Sukuma huwezi tumia kwa salad hapa. For the eggs, at least 2 eggs in a day, not more than 2.
No eggs. In a day. Okay.
For the salads, a combination of no, I think not less, not more than 200 grams.
Okay.
Hatutaki pia ukule mingi sana ikulemee kwa workout yetu yako. Ni rahisi kupatikana kwa soko zetu za hapo nyumbani na haitakuwa expensive sana pia kwa Dennis. Maji yako ikichemka, ongeza na uongeze mboga kidogo ya kusteam peke yake. Maragwe tutaikaranga ili pia iweze kupata flavor. Tumia mafuta kidogo, ongeza maragwe yako kidogo kwa maragwe yako ili uweze kupata mchuzi. Chumvi ni kiasi ya kuweza kupata taste yako. Hatutumii spices yoyote kwa sababu ya workout yako. Lunch yetu iko tayari sasa. This is our lunch for today for Mr. Dennis, ambayo ina entail sweet potatoes, spinach and red beans. Tukiangalia kwa sahani yetu ni chakula ambayo tunaipata kwa rahisi kwa soko yetu ya kawaida, na pia si expensive sana kwa Dennis kuweza kuipata na kuweza kupika yeye mwenyewe kwake nyumbani.
Kiwango cha red beans na vegetable ni gani inafaa ikuwe mingi kushinda ingine?
For now, we recommend more of the cereals and the vegetables than the starch.
My name is Faith from Wellness in Full. I'm a nutritionist and wellness coach working with Dennis to clean up his plate and just really help him adopt healthy habits that he can adopt for years to come. Habits which are easy, affordable for him, and easy for him to follow. Talk about how your eating was before you began your journey.
I was just eating at breakfast, nilikuwa nakula mkate kwa chai ama chochote naweza pata.
Okay. Ulikuwa ukiweka sukari kwa chai?
Sukari nilikuwa naweka mingi sana.
Mingi sana.
Juu nimekuwa addicted kwa sukari sana.
Okay, sawa.
Lunch time nilikuwa napika mchele na waru ama mchele hivyo.
Okay.
So ikifika jioni, kawaida unajua mimi ni Mluhya, tulikuwa tunakula ugali na any type of vegetable tumepata.
Okay. Okay. Na
Ugali na sukuma, nikipata omena.
Okay. Na kiasi ya ugali ilikuwa, yani ukiangalia ugali versus sukuma, ni nani alikuwa akishinda kwa hiyo sahani?
As unajua tu Mluhya ugali lazima ikuwe mingi kushinda sukuma.
Okay. Okay.
10 bob ama 15 bob, alafu nipige na ugali hivyo tu. Sikuwa napenda maji vile. Sijazoea kunywa maji mingi.
Hujazoea.
Ya, lakini wakati nimeanza zoezi ndio nimeanza kukunywa maji sana.
Au tumeongea ni how do we change hii food in a way bado itakuwa manageable for you, yani ni vitu utapata rahisi, bei ni poa, they are not too expensive. People who are watching you watakuwa inspired kwa sababu wataona, hata mi naweza kupika beans, hata mi naweza kukula spinach hivyo, ni kitu iko reachable for everybody. Something, a way of making the food that is easy but is still within your box ya healthy. Okay, so Dennis, as part of what we've been talking about, ile to help you get into the healthy habits, tutaangalia sahani yako. We'll talk about the quantities. What do we want to be more on your plate? What do we want to be less on your plate? Pia tulikuwa tumeongea juu ya why it's important not to skip meals. Because you had mentioned that sometimes kama huna energy ama hujisikii kwenda kununua chakula, utalala tu, si ndio? Utaskip meals. So we'll talk about the importance of why you shouldn't skip meals and vile ita affect metabolism yako, yani ukiskip sana. We know the journey is about weight loss, but it's also about getting healthy and making sure to support your body, everything that your liver, your kidney, your heart zinafanya. So the other thing that we talked about when it comes to healthy habits was to make sure that it's something that's easy for you to do. So you mentioned huna shida ya kupika, you enjoy cooking. So unapika every meal ama juu kuna wale ambao watapika ile ya jioni alafu watajua hiyo ndio watakula for lunch the next day. So which style do you do? Do you cook all the time or are you able to cook a healthy meal for supper and you know hiyo ndio nitakula kesho for lunch?
Okay, for me, kuna chakula nikipika haiwezi lala juu ikilala nikikula the following day itaniumiza tumbo.
Okay.
Yeah.
So in case sometimes ukipika ile yani kiasi ilikuwa a bit too much, utafanya nini na hizo leftover?
Sasa kitu nitafanya, I just give them out.
Yeah. Or you give them out.
Yeah.
Okay. You make sure you're getting enough vegetables at every meal. You and Chef prepared for as an example of what your breakfasts could be. Vegetables. Unaweza kukula some beans. Yeah. Beans have protein, but they also have some starch, and it's a very good carbohydrate. So unaweza kukula some beans, lakini pia uweke vegetables. Chagua tu ile unataka. Yeah. So if you would like to have kama ni skuma, kama any greens, any form of vegetable you can have. On the day when you feel like ai nahitaji kitu different, ama for example umekuja workout and you don't have time to eat a full meal, because if you eat this, then we need to give you an hour plus before your workout, because this meal needs to digest and your protein needs time to digest. If you don't have time, then we say you eat something that you can digest very quickly. If you have less than an hour, ndizi, kula ndizi. Kula ndizi, it will be digested quickly. It's a carbohydrate, it has some fiber, it has other nutrients, it will be digested faster in your body. You can do your workout without losing out on energy. And so these are for the days when either you don't have time or you don't feel like eating a meal.
Ni kwa week.
Okay.
Juu ni sahii nimeona nimeanza kuwa strong. Juu singeweza hata waking up time ilikuwa nilichange.
Yeah.
Nilikuwa naamka kitu saa 3, saa 4. Lakini for now, so now nimechange time naamka 5.
Okay. Yeah. Okay.
Which means inanipea niko na nguvu.
Uko na nguvu.
Mafans wangu wa karibu mzidi kunisupport jo. Akina Kolo, Keith, Jilas, Bruno, Lea, Stella, Pam, kila mtu, Larissa na watu wote wa mtaa, maneighbor wote. Kwanza nashukuru sana maneighbor unisupport sana au ni watch every Tuesday. Wakeep wakuwe na hiyo heart, waendelee kunisupport kabisa. Wakinisupport na mimi nitafanya, nita work hard sana.